Kusaidia kufanya changes kwenye jeshi letu la magereza. Na leo tumemalizia kwa kutembelea miradi ambayo imefanywa na uongozi wa Dodoma katika kujitegemea. Hapa tulipo kuna nyumba zaidi ya 20 ambazo zimejengwa kujitegemea, kujitolea. Na ndio kauli ambayo nilisisitiza hata kwenye kikao. Japokuwa nimegundua kwamba kuna watu wameshindwa kuelewa waliokuta kwenye media, wakafikiri kwamba baba tunafikiria kwamba sasa ndio wakati wanaenda kutumika wafungwa kuzalisha. Hapana. Jeshi la magereza lina miradi yake mingi, lina vitega uchumi vingi, lina vitendea kazi vingi. Hivyo ndio tumehimizana tukavisimamie. Pesa ambazo zinapatikana kutokana na hivyo vitendea kazi, hiyo miradi tuliyoanzisha ndio zitumike kulisha kujitegemea. Kwa hiyo kumetoka kama sintofahamu ya kwamba labda sasa inakuwaje? Hapana, ni kwamba tunaendelea tu kudhibiti resources tulizonazo na kuweza kuangalia vipi tunazitumia katika kujitegemea. Na mfano kuonesha resources tunazo hapa, kuna nyumba 20 ambazo zimejengwa kwa kujitegemea bila kupewa sentano na mtu yoyote. Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana. Kwa hiyo watu wote tukiwa na moyo kama ulioonyeshwa hapa na sehemu nyingine ambazo wamejaribu kufanya kama walivyofanya hapa, basi tutafanikiwa na tutajitegemea kwa 100%. Tumeanza, kwa hiyo tupeane muda tu. Kwa hiyo naamini kila mmoja baadaye ataweza kufanikiwa katika mkoa wake kujitegemea bila kutegemea labda kulimisha wafungwa au kufanyaje. Hapana, resources tulizonazo kama ni mashamba, kama ni mifugo, kama kuanzisha viwanda vidogo vidogo na tunavyo, kama kuanzisha ufugaji samaki, tunao mabwawa, kama kuanzisha au kuendeleza ufugaji nyuki, ni vitu ambavyo tayari vipo, ni kiasi tu cha kuvisimamia na kuweza kuanza kujitegemea.